Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
E bwana, wanakuambia kwamba ukiona kitu ulichokifanya jana bado kinaonekana ni kikubwa kwako, basi tambua siku ya leo hujafanya kitu chochote kikubwa zaidi ya kile cha jana. E bwana, usisite kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Mara baada hapo itakuja kengele na unabonyeza mara moja. Pia kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat natumia jina moja tu, yani slimjr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana ukifanya hivyo hapo. By the way, kazi yangu mimi hapa ni kusogezea zile kali ambazo zina trend na kumeke line kunako social networks ama mitandao mbalimbali ya kijamii. E bana, bila shaka tunafahamu kwamba hivi sasa Bidada Zari the Boss Lady, kama yeye mwenyewe anavyojifahamu ama anavyojitambulisha kwa watu kwamba hivi sasa yeye ana drip kinoma noma, yani kwamba sasa hivi anang'aa, anapendeza, ana furaha, ni mtu ambaye amekuwa kitofauti ukilinganisha na Zari yule wa nyuma. Kwa nini nasema hivi hapa? Katika ukurasa wake wa Instagram wa Bidada Zari the Boss Lady, nadhani siku tatu nyuma zilizopita, kuna picha ambayo aliweza kuposti design fulani hivi kama yuko na mkoba na kama pozi fulani hivi kali sana na nzuri, lakini kitu ambacho kimeweza ku make sense ni kuhusiana na caption ambayo aliweza kuiandika Bidada Zari the Boss Lady. E bana, aliweza kuandika kwamba your dream lifestyle is not going to be randomly show up, you must purposely create it. Yani anasema kwamba maisha, yani lifestyle ya ndoto zako hayawezi kwenda kuwa random kama yanavyosema. Cha msingi wewe onesha, na lazima pia uyatengeneze, yani uitengeneze hiyo lifestyle kwa design fulani hivi ambayo inafaa. Na akasema kwamba happy new month, happy new week, happy new day, happy new beginnings to me. E bana, hapa aliwatakia watu heri ya mwezi mpya, heri ya wiki mpya, heri ya siku mpya, na akasema heri ya yeye kuwa mpya, yani ndo mwanzo kabisa wa kwake yeye Bidada Zari the Boss Lady. Na ukisogea mbele kidogo kuna zawadi ambazo kiufupi tuseme huyu ni King Bae ambaye anafanya mambo yanakaa vizuri. Sasa ukiangalia na caption yake iliyopita ni kwamba aliweza kuongea kitu fulani hivi kwamba maisha yako ama lifestyle ya ndoto zako, maisha yake hayawezi kuwa randomly. Sasa na ukimcheki Bidada Zari the Boss Lady kama design fulani vipenzi limenoga kwa mpenzi wake huyu hapo mpya ambaye ni King Bae, kwa zawadi ambazo wanapeana na kupostiana na picha ukicheki, na pia ukicheki Bidada Zari the Boss Lady anaposti sana vitu kuhusu yeye King Bae. Moja kati ya picha ambayo pia aliweza kuposti akiwa na kimdoli kina kama love hivi, yani mdoli fulani ambao umetengenezwa na umbo la upendo, yani kopa, I love how you love me, no not him, afu akaandika kwenye mabano sorry bae but you, yes you looking at me, the Zari minion as they call you, appreciate your support Zihiv. Yani hiyo ni moja kati ya caption ambayo Bidada Zari the Boss Lady aliweza kuandika mara baada ya kupelekewa zawadi na King Bae wake. Lakini kitu ambacho kimeweza kupop up kinoma noma ni kuhusiana na picha ambazo Bidada Zari ama the way sasa hivi Bidada Zari anavyojiweka. Ukiangalia na kipindi ambacho yuko na msanii Diamond Platnumz, Bidada Zari ameweza kuonekana na picha ambazo sio mara ya kwanza kupiga picha kama hizo, lakini alishawahi kupiga tena na watu walijua ni mara moja ama mara pili, na hivi sasa imeweza kwenda kama takriban mara tatu. Ukiangalia kipindi ambacho yuko na msanii Diamond Platnumz, picha kama hizi alikuwa apigi sana, zilikuwa sio kama sasa hivi. Kuna picha ambazo aliweza kuposti jana ambazo kavalia swimming costume, naweza kusema nguo za kuogelea, na alikuwa yuko swimming, na watu wakaweza kuziongelea sana kwamba Bidada Zari the Boss Lady hivi sasa anapiga picha sana za nusu uchi ama nusu tupu, lakini pia ni kulingana na mazingira ambayo yupo, na wakasema labda ni kwa sababu hayuko na Diamond Platnumz, ama haya ni mambo ya King Bae, ndio Bidada amenoga kiasi hicho mpaka anapiga picha za hivyo ama nini. Na moja ambaye alipiga pia amesimama na akaandika kwamba Mom God watching the kids, yani yeye ndo mama mlinzi, yani anaangalia watoto wake muda wote. Eh bana, Jina langu mimi ni SlimDR_255. Unaweza ukanifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat. Mimi natumia jina moja tu, yani SlimDR_255. Utakuwa umetisha kinoma noma kama ukibonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa na kutupisha comment yako, itakuwa imekaa kizazi sana. Kubonyeza kitufe chekundu as I told you, na kitu msingi zaidi kugonga like, share video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndio kitu ambacho by the way mimi sina cha kusema zaidi. Kwa kumalizia malizia tu ni kuhusiana na issue ama vitu ambavyo hivi sasa Bidada Zari the Boss Lady ameweza kuvifanya. Bidada Zari the Boss Lady tumeona ameweza kuvuta ndinga kama tatu hivi kama sio mbili mpya, kuna Ferrari na kuna Maserati. Bana, na watu wanasema kama design fulani Bidada Zari ana sponsor, yani ana mtu anamsponsor na kama zile pale ama ana kodi vitu hivi hapa. Wewe unalichukuliaje ile swala? Je, lina ukweli ndani yake? Hata kama halina ukweli, je, ni sahihi kufanya kitu kama hicho hapo? Ama pia unaangalia na hali ya hewa na upepo jinsi unavyoenda. Bana, usite kudropisha comment yako na kuniachia maoni yako chini ya video hii hapa, kuna sehemu comment section, utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi sina cha kusema zaidi, nawapenda kinoma noma. Hadi wakati mwingine tena, mia mauchio, yani.